Na ndio hukumu ya shoga, faktulu alfa'il wal maf'ul, muweni mfanyaji na anayefanywa. Hakuna anayeruhusiwa kuadhibu kwa moto isipokuwa Mungu. Mliowachoma moto wezi, ninyi wote mtakwenda motoni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo kanuni yetu, Suratu Shuara aya tunayoenda nayo ni aya ya 52, ndio aya inayosema wa auhaina ila Musa an asri biibadi innakum muttabaun. Baada ya kumaliza kesi yao ile na mapambano yao yale ya Nabii Musa na baba yake mlezi mzee Firaun, na Firauni baada ya kuamaama katika hoja, baada ya kuletewa hoja ngumu, akawa anaama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, akitapatapa kutaka kujinasua. Lakini mwisho zaidi aliondokea sehemu mbaya pale alivyothubutu kumwita Mtume Musa kuwa ni mchawi, na akawashauri. Kwa bahati mbaya hakupata washauri sahihi. Ibara inasema afata ruasa uzaraahum wasuwarahum, kiongozi yoyote anakuwa mbaya kwa sababu ya ubaya wa washauri wake au mawaziri wake. Mawaziri wa kiongozi fulani wakiwa wabaya au washauri wake wakiwa wabaya, humueleza vitu ambavyo si sahihi, kama ambalo alikutana nalo mzee Farao. Alikuwa na washauri ambao hawako sawasawa, alikuwa na mawaziri ambao hawako sawasawa, hivyo basi walishindwa kumshauri vizuri, wakamshauri vibaya, akaita wachawi, akagharamia, akatoa gharama kubwa ya kuwasafirisha kutoka maeneo mbalimbali, lakini kuwapa mahitaji yatakayobaki kwa sababu ya familia zao kule wanakotoka. Ukumbuke kipindi hicho tunavyotaja Misri tunahitaji mpaka Sudan, hatutaji kinchi kidogo kama unavyokiona leo. Sudan kabla ya kugaiwa na katika utawala wa Malik Faruk ndo ambaye aliigawa wale watu weusi akawagawia nchi yao ndo wa Sudan, na weupe wakabaki na nchi yao, ndio ambao wanaitwa wa Misri leo. Lakini zamani mpaka hii Sudan ilikuwa ni Misri yote, kabla ya kuingiza ubaguzi na kuwatenga weusi wabaki na nchi yao na weupe wabaki na nchi yao, kazi ambayo aliifanya Malik Faruk. Watu wa history mzuri watakuwa wanarejea hiyo history, lakini kama una history ya jana ya kuanzia 80 76 kuja juu, Basi huwezi kutoa geography mzuri ya Misri. Tunapotaja Misri hiyo inayoelezwa hapa ilizunguka maeneo gani, utakuwa huwezi kujua. Lakini ukiwa na history hiyo ya asili utajua sasa hivi ni nchi ngapi zimemomonyoka kutoka kwenye ile Misri ya zamani inayozungumzwa. Kuna nchi takriban mbili, Sudan na nyingineyo, ya tatu Misri yenyewe. Na wachawi wakaja, lakini baada ya matukio ya pale ya kichawi walioyafanya na Nabii Musa kuleta muujiza wake wa fimbo, wale wachawi wakaona ni bora tu wasalende amri na waungane na Musa kuingia kwa Mungu wa kweli na kuachana na Firauni. Sasa Musa akawa anajiuliza uliza, au Bani Israeli wale na wachawi wakawa wanamwambia Musa, Bwana Musa, sikiliza, Firauni tegemeo lake lilikuwa ni wachawi na ile migwiji yote ndio sisi. Kwa hiyo kilichobaki Firauni yeye hana jambo tena, mwepesi kabisa. Kwa hiyo tupigane naye. Musa na yeye akaingia kingi, na yeye akawa na mawazo ya hawa, lakini aliingia mguu mmoja mguu mmoja nje. Akamuuliza Mungu, Mungu, nataka nipigane na Firauni, unasemaje? Mungu anamwambia Musa, sikiliza, kimbia, usikae, ondoka. Musa akulizika, akarudi mara ya pili, sababu Musa si unajua yeye mtu wa mkiki. Akamwambia Mungu, unajua mimi naweza. Mimi Firauni namuweza ujue. Kwanza mbinu zake zimelelewa nyumbani kwake ndani mle mle. Kwa hiyo zile mbinu zake zote mimi nazifahamu. Kwa mimi namuweza huyo. Ila kukimbia ili kama unyonge fulani hivi, Mungu, mimi huyu namuweza. Mungu anamwambia Musa, kimbia. Mara ya tatu anamwambia Mungu, anamwambia Musa, sikiliza. Hii mara ya mwisho bwana, ondoka. Litakalokukuta tusilaumiane. Mimi ndo Mungu. Mimi ndo namjua Firauni, atakutandika kama kuku. Umwezi huyo. Japo kwa nishakupa utume, lakini huyo nikitaka nikuachie huyo umwezi huyo. Cha msingi wewe kimbia. Silaha kubwa jamani kukimbia. Hata kujifanya mbabe, anaweza akakubahatisha akapiga ngumi mzuri ya mdomoni, akatoa hii sebule yenyewe ikahama. Na wageni wakifika wanafika sebuleni. Wakiona sebuleni pachafu, wanasema, huko hapa panapoonekana pachafu, huko chumbani kupoje? Sasa tahadhari sana na sebule yako, wasije watu wakang'oa meno. Ukiona ugomvi utakuwa mkubwa, wewe kimbia. Jambo limekwisha. Mungu anatufundisha kukimbia. Afundishe kurusha ngumi. Kwa sababu inawezekana unapigana naye anayo bahati. Akarusha vizuri, ikaja maeneo mazuri, ikabomoa reception, ikaondoka. Ukawa ukitaka kucheka unaweka mdomo kwanza, unaweka mkono mdomoni afu ndio ucheke. Shida. Kwa hiyo mzee Musa anaambiwa kimbia. Ndio Mungu anatoa maelezo hapa. Wa auhaina ila Musa. Kumbuka pindi tulivyompa wahi Musa, an asri biibadi, kimbia na watu wangu, usiniletee matatizo. Sitaki upigane, kimbia. Mungu anasema amarna Musa bitariki alwahi an yasira laylan ila jihati albahri, aondoke. Akamwambia nini? Asir. Sara yasiru maana yake ni mtu aliyetembea usiku. Kwa hiyo alivyoambiwa asiri, maana yake aondoke usiku, usitoroke mchana, watu watakuona. Mambo yakiwa magumu mahala fulani, wewe ondoka zako usiku, usiondoke mchana. Nabii Musa anaambiwa an asri bi ibadi, ondoka na watu wangu usiku, usitoke mchana, itakuwa balaa. Ongoza njia ambayo upande huo mbele yake kuna bahari. Akili ya kawaida haikubali. Yaani wewe unaambiwa ukimbie, bado ukimbilie huku upande wa Mtwara Mtwara huku au huku Msanga Msanga kwenye usalama, Unaambiwa kimbilia huku, kimbilia posta. Akili ya kawaida inakubali kweli hapo? Lakini Mungu anamwambia kimbia tena, elekea upande wenye bahari, usielekee upande wa nchi kavu. Ni hatari hiyo, kwende nchi kavu. Wewe unavyoona hatari iko hapo, kuelekea kwenye nchi kavu, kuelekea baharini. Wewe wazo lako hatari iko hapo baharini, eh? Sasa ndio utajua kama Mungu ni fundi kuliko wewe unavyowaza. Mungu yeye baharini anaenda kuna usalama. Na ndio maana hata watu wale mapilot wamekubaliana kwamba baharini ndio sehemu ya usalama. Ndege zao wanapitisha kwenye ukanda wa bahari, hawapitishi nchi kavu. Unasemaje ndege ikiangukia baharini na ikiangukia nchi kavu, hapo kunakuwa na usalama? Kwa hiyo usalama wa baharini, Mungu anajua kama baharini ni salama kuliko nchi kavu, unapoamini wewe. Kwa hiyo Musa anaambiwa aondoke usiku tena aelekee upande wa baharini. Musa anamuuliza Mungu, unasemaje? Niende huku baharini? Sio huku. Musa baharini. Eh? Kama unavyouliza wewe, kwa nini kimbilie baharini? Musa hana mtumbwi, hajui kuogelea, hajui kuvusha, hajui chombo cha baharini, yeye mtu wa nchi kavu tu, hajui chochote kuhusu maji. Alafu anakimbia mtu asijua kuogelea, anaambiwa aende baharini huko kuna kuogelea juu. Yaani mimi na wewe hiyo dini hatujaiacha. Kama Mungu mwenyewe anakuambia uende baharini na anakujua kabisa wewe kuogelea hujui, hiyo dini unabaki nayo? Yaani kama mimi na wewe hiyo dini inabaki? Imeshindikana hiyo. Eh. Kama Mungu lazima nikimbilie huku, hiyo dini mimi basi, tafute mtu mwingine. Innakum muttabauna. Tena nikupe habari. Unapokimbia baharini huko unafuatwa nyuma na Firauni. Mwanzo pale unapokimbilia baharini Firauni atakuwa juu, umeenda wapi? Innakum muttabauna. Kimbilia upande wa baharini lakini unaona unafuatwa huko. Unaona? Yaani Mungu anamwekea wazi kabisa. Nini unajifundisha? Kama jambo ni la hatari, usimzunguke mtu kumueleza. Mueleze hatari ilivyo ili akienda aende na tahadhari. Kuliko kama unamficha ficha, sikiliza huko usiende tu. Kwa nini wewe usiende tu? Atafanya ubishi, ataenda bila nadhari, ataangamia. Sasa Mungu anamweka wazi kabisa Nabii Musa, elekea ukaona kuelekea upande wa baharini, lakini haina maana ni maficho. Firauni anajua unakimbilia huko na anakufuata. Innakum muttabaun, nendeni upande wa baharini, lakini nyinyi mnafuatwa nyuma nyuma. Inna haulai la shirzimatun qalilun, hakika hili ni kundi dogo tu. Qala Imamu Tabari, kana banu Israili 670,000, 670,000. Hawa Bani Israili jamaa zake Musa walikuwa ni watu 670,000, 670,000. Walikuwa watu 670,000. Tutakuuliza wale watu waliokimbia na Musa walikuwa wangapi? Shika hiyo idadi, kaa nayo. Yaani sasa hivi ushakuwa shehe wa kujibu hilo. Na hata watu kusema kwetu tukamuulize shehe, na yeye anachotegemea ndio hiki hiki, sikia kama utakavyosikia wewe leo. Sasa ubingwa wake ni ili kubaki nalo kichwani tu, ndio ubingwa wenyewe. La sivyo kiasi utajiona wewe hujui tu. Maana vile hiyo shehe kwamba kilichukuliwa kitabu akashindiwa nacho kichwani, kikawa kimekaa kichwani, na akasikia kama unavyosikia kwa sikio. Wewe ndio ushasikia hapo. Ukiulizwa swali hili, wale Bani Israeli walikuwa wangapi? Wewe sema moja kwa moja 670,000. Wala usio na mashaka. Ndio ushamaliza jawabu. Au usitafute shehe, singoni mtafute mwalimu wa darasa pale msikitini. Jamani yule mwalimu namba yake leo nani? Unapata tabu wewe kumaliza kocha yako. Wewe jibu tu. 670,000. Jawabu ndio hilo hilo, hakuna jingine. 670,000. Kasoro watu 30,000 kufika 700,000.
Yani kama nchi ile ya nani ya Mswati mara mbili yake, ile nchi na watu 200,000 tu. Kwa hiyo inakuwa ni mara tatu yake, ndio. Sawa. Qala Tabari kana banu Israili 670,000. Banu Israili walikuwa 670,000. Lakini waliambiwa wadogo binisbati ila kathrati jaishihi, kwa mujibu wa jeshi lake. Sawa. Wa innahum lana laghaitun, hakika hawa wanafanya matendo yanayotukera. Wa inna la jami'un hadhirun, sisi ni watu tuliokuwa makini. Mungu anasema mimi niko makini sana. Kwa hiyo japokuwa utafuatwa na unaogopa kwenda baharini, una wasiwasi, mimi niko makini kuliko Musa anavyowaza. Unataka kukimbilia nchi kavu mlimani. Mimi mawazo yangu ni ya kutosha, nina akili timamu, mimi ndiyo Mungu. Fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, tukamtoa mzee Firaun na watu wake katika mabustani na mito yenye kutiririka. Riwaya zinaeleza, usifikiri tunapomtaja Firauni kama alikuwa mbaya kama unavyofikiria wewe, lakini alikuwa mbaya kwenye upande wa Mungu. Lakini upande wa jamii Firauni alikuwa anaongoza vizuri watu wake na wanafurahi. Walienda Misri watakueleza hilo. Huyu bwana mkubwa alithubutu kuchimba mito ule mto Nile, alithubutu kuuchimba uenee kwenye nchi, kwenye mji mzima ule wa Kairo na maeneo mengine. Ule mto utambae tambae sehemu zote, na sio mto mdogo, huwezi kuvuka kwa kuogelea mpaka uvuke kwa chombo. Sio mto wa kitoto. Hiyo mito aliyochimba sio ya kitoto, ndio Shadamali, sio mito ya kitoto. Huwezi kuvuka kwa kuogelea, lazima uweke chombo uvuke nacho. Kwa kuwapenda wananchi wake wapate maji ya uhakika, yani wasikose maji wakati wowote ule, maji yawepo. Kila ulipo unapata maji, unavua samaki hapo hapo. Jioni kama sasa unakuta watu wamekuwa wako pembeni mle wanavua samaki hapo wanachoma. Mto umeenezwa kwenye mji ule wote. Ukienda Kairo pale kila kona ukienda kwenda kuna mto. Sio mto ule alitengeneza Mungu, Firauni alichimba. Kwa nini? Kwa ajili ya maslahi ya watu wake. Aliwaza nikiweka bomba, bomba huwa linachakaa na kupasuka. Siku bomba likichakaa na kupasuka watu watakosa maji. Hapa nichimbe mto ambao hii ardhi haipasuki na wala haichakai. Mto utaendelea kutiriza maji kila siku. Alafu katika kila mkoa akaweka ile haji zikizuizi. Yaani maji mpaka yajae kiwango ambacho mkoa huu unatosheka nao, ndio yanaachiwa apindukie yaende mbele. Wakifika kwenye mkoa mwingine wanaweka tena kizuizi kingine. Wenyewe wanaita sadul ali. Kama wanavyochimba hii hapa wanaita nini? Hafru sadul ali. Ukiangalia kwenye mtandao wao, wale wanafanya wale pale ni wale watu ni wa mukawilina al Arabi ambao wako Doea pale sehemu ya wezi sana. Yaani Misri ukisikia Doea usishuke ovyo. Hapo Doea hapo. Yaani usishuke ovyo. Yaani kila unachokijua wewe hapo kipo. Hata ukitaka wanawake wanajiuza hapo hapo. Yaani kila kitu Doea kipo. Inaitwa Doea. Yaani ukienda maeneo yale ukiambiwa hapa Doea unapita, tulia. Usijifanye una mapepe ya Tanzania Tanzania kibongo bongo. Utatulizwa, akili yako itakaa sawa sawa. Yaani mtu kumwambia tu mimi naenda Mbagala, afu Mbagala anakujua akakupa njia ya Gongo la Mboto rahisi tu. Wala haoni tabu, alafu mnapanda wote vile vile. Alafu mkikaa siti moja anachomoa kisu. Anakwambia akhruj mamak, ulichokuwa nacho toa.
Usipotoa anakutumbua kweli. Siti moja mmekaa sana, sio anakuvizia. Yaani hivi labda umekaa ndo amenyeze mkono, anachomoa na niyo bisibisi lake anakuambia akhrij ile mama yake yadni imma alhayatu wa imma tukhrij fulus. Ima uhai wako uondoke au utoe pesa. Mawili tu, chagua moja. Na hiyo hela anachukua, kama hela unayo anachukua kweli usipotoa. Unakinyania kutoa, ingizi mkono wako mfukoni. Hiyo utoe mwenyewe. Yeye ana afanye kazi ya kuingiza mkono mfukoni kwako. Usipotoa anakupiga bisibisi, anashuka anaondoka. Na wale jamaa walivyokuwa ni wa binafsi, kama wewe ni mgeni hivi, mwenyewe anakuambia hadha amru adi au anta jai min Tanzania ila hina atadai haki, yani feni. Yaani unatoka Tanzania mpaka huko bado unadai haki tu. Haki yako iko wapi huko? Haki iko kwenu Tanzania, sio huko. Yaani kwenye nchi ya watu wanadai haki. Viburi hapo. Ndio maana wamekuandikia famithluka ulufun. Mfano wako wewe kuna maelfu hapa. Yaani kama mcha Mungu hapa kuna maelfu ya wacha Mungu. Kama kibaka kuna maelfu ya kibaka. Wewe changudoa kuna maelfu ya machangudoa hapa. Famithlaka ulufu, mfano wako kuna maelfu ya watu wako hapa. Wewe kama msomi hapa kuna maelfu ya wasomi. Famithlaka ulufu. Ndio nchi hii ambayo tulikuwa tunamzungumzia mzee Firauni, si kama alikuwa mbaya kwa raia wake kiasi hicho kupindukia. Yaani neema zilikuwa zinakufuata ulipo, hazikukimbii. Shida yake kukosa imani. Kwa hiyo mtu hata akiwa mkarimu vipi, akikosa imani basi la tadhuru al-masiya ma'al iman wala tanfa'u ta'atu ma'al kufuri. Kanuni hiyo. Maasi haimdhuru mtu kama imani anayo, atatubu, atafutiwa dhambi. Lakini hayakufai mambo ya kheri muda wa kwamba ni kafiri. Ibada ya kisheria hii. Swali lote ukiulizwa, jawabu liko hapo jepesi kabisa. Bwana, huyu mtu ni muumini lakini mlevi kupindukia. Wewe jibu tu la tadhurru almasiya ma'al iman. Maasi hayadhuru kama imani ipo. Lakini huyu mtu bwana sio Muislamu, anatoa sadaka, anawasaidia watu wagonjwa wa kansa, si wagonjwa wa moyo na nini, anatoa misaada kwa masikini na nani na kila kitu anafanya huyu mtu, lakini tatizo lake huyu kafiri tu. Wewe mjibu la tanfa'u ta'a ma'al kufuri. Neno dogo tu, majibu yote utajibia hapo. Uumizi kichwa. Yaani hizo ndio ibara za kuwa nazo. Yaani ukishakuwa na ibara ndogo kama hizo, swali lolote likija linajibika. Yaani haumizi kichwa. Utaanza kuanza kupekua haya utafute nini? La tadhurru almasiyati ma'al iman wala tanfa'u ta'atu ma'al kufuri. Umemaliza kona. Kanuni hiyo ndogo itakusaidia kujibu mambo mengi unayoulizwa. Ndio maana mtu mmoja anaulizwa, je, mtu akifa, huyu mtu shoga alafu kafa, je, tunamfanyaje? Anazikwa. Kwa tusimzike kwa nini? Ule ni uasi tu. Na wewe una yako makubwa vile vile unayafanya. Tufanye. Katika moja madhambi makubwa ni zina na liwati, si ndio? Ulevi wa pombe. Mbona mlevi wa pombe mnamzika? Huyu aliyefanya mchezo wa liwati hamtaki kumzika. Mmepatia wapi? Kwa sababu yote ni katika maasi makubwa. Sawa. Mzikeni. Tena kuna asu mwingine shoga lakini anaswali. Simesikia imamu huko kapigwa risasi na waumini wake, imamu shoga. Mlisikia ile? South Africa ilikuwa Cape Town, yule jamaa akaona ujinga, hatuwezi kuwa na imamu mjinga kama huyu. Wakamtanguliza kwa Mungu. Na ndio hukumu ya shoga, faktulu alfa'il wal maf'ul, muweni mfanyaji na anayefanywa. Ila wale walichukua hukumu mkononi kwa sababu inabidi iende kwa kadhi, kadhi ndio atoe hiyo hukumu. Sawa? Walichokifanya ni sahihi, lakini sio njia sahihi. Yaani njia waliotumia ya utekelezaji ndio sio sahihi, lakini kilichofanyika sahihi. Si nimeeleweka hapo? Yaani kama mtu mwenye njaa tu ameiba chakula, amekula, kashiba, sahihi, kashiba, lakini njia ya kupatia shibe sio sahihi. Umeelewa vizuri hapo? Wale waliomuua yule wamefanya kosa, Kwa sababu hakufuata utaratibu. Sio kama mwizi akatwa mkono ndio umekuta unampiga lakini umemkamata, lete panga unakata mkono. Hiyo sio sahihi. Kwa sababu hiyo sio njia yake. Mmemkamata mtu kwa mmemkuta na mwanamke wa mtu mnampiga mawe mpaka hapo. Mtume akumpiga mawe mtu aliyokiri mwenyewe, akumpiga mawe haraka haraka. Alikuja mtu akamwambia ya Rasulullah, inni kadi halaktu, nimeangamia. Umeangamia vipi? Anasema kadi zanaitu, nimezini. Akamwambia rubama indahu junna, enda akapata uchizi, mwacheni ndugu zake. Akaenda akapata uchizi. Mtu anaripoti mwenyewe. Bwana mkubwa akaondoka. Karudi siku ya pili. Anambia Mtume, tahirni ya Rasulullah, nitoharishe bwana. Mimi nishafanya makosa bwana. Anambia laala kakabata ila wewe umembusu tu, anaenda huko. Yaani maelezo hayo yalikuja kwa sababu gani? Sio umeliona tukio tunaanza kulivamia. Lazima ukae chini, mfanye uchunguzi wa kutosha, mmalize ile kesi. Huenda anatangaza kaibiwa, kumbe hajaibiwa, ana chuki tu, na wewe kamtegeshia kitu, kamwambia chukua cha kwako, weka alivyochukua na msema mwizi. Na wewe kwa kuogopa kuuliwa anaamua kukimbia. Wewe unaunga unaenda kumpiga mawe au unamchoma moto. Na hiyo kumchoma moto mwizi ndio kosa kubwa zaidi. Kwa sababu Mtume anasema la tuadhibu binari illa Allah. Hakuna anayeruhusiwa kuadhibu kwa moto isipokuwa Mungu. Mliowachoma moto wezi nyinyi wote mtakwenda motoni. Wewe uliotoa mafuta, uliotoa kibiriti, ulioonyesha mwizi kakimbilia huku, wote mtakwenda. Wewe jifanya una hasira. Wote mnakwenda motoni. Sawa. Tukawatoa hawa, fakharajnahum min jannatin wa uyun, tukawatoa watu wa Firauni katika mabustani na mito, wa kunuzun wa maqamin karim, na katika hazina zao na maeneo ya heshima kwenye ikulu zao tukawatoa taratibu. Wale walivyomfuata Musa hawakutakiwa zile hazina wazichafue chafue wafie mule. Ndio maana Mungu alimkataza Musa asipigane. Wakipigana mle kuna madhahabu kuna nini, watachafua. Watu wakazame baharini walio na samaki, dunia sio chafu. Unaona hekima ya Mungu? Wa kunuzi, na wakaondolewa katika hazina zao, wa maqamin karimin, na katika maeneo matukufu, majumba yao mazuri na maeneo yao ya migawa yao, midule yao walioiweka ya kwenda kupumzika pale mizuri mizuri. Hii ni nchi ambayo ilifanya mambo makubwa miaka mingi sana kabla dunia yote nyingine haina maendeleo. Hawa Wamisri walitangulia kwenye maendeleo duniani, wengine hawakuwa na jambo. Kadhalika wa awrathna bani Israil, ndiyo kama hivyo ilo jambo la kuwaondoa tulilolifanya, tulifanya hivyo ili ile ardhi yenyewe tuwarithishe Bani Israili waishi pale, diyarahum wa amwala, majumba yao na mali zao, baada ighraki Firaun wa qaumihi, baada ya kuangamia Firauni na watu wake. Faatba'uhum mushrikin, falahikuhum waqta shuruki shams mushrikin, wakawakuta. Musa akaletewa taarifa saa 8 ya usiku, Musa ameshatoroka na wale watu kwenye mji, sababu Firauni alipanga mipango kesho aje kuwaangamiza. Musa usiku anaondoka saa 8 9, mzee Firauni anapewa taarifa, unayo habari? Sina. Musa na watu wale, Musa, Haruna na wale watu 670,000 wameshaondoka kwenye mji huu.
Hawapo tena. Ule mpango wako wa kuwaua utaua hewa. Akuaga hata mkewe. Mwanamume agiagi mkewe kila wakati. Mambo mengine ya dharura unachomoka. Shemeji, unaelewa hiyo? Ule umeelewa? Unaaga mkeo, sisemi usimwage. Lakini kuna wakati mwingine mambo ya dharura kama hayo, usitoe taarifa. Unaweza kuulizwa, sasa unarudi saa ngapi? Unachelewesha safari yako. Ushaambiwa haraka. Mshaka bwana wewe umechelewa, mimi naondoka zangu bwana. Ushakosa hela kula mkeo wenyewe atakufa njaa. Sasa wakati mwingine usimwage, ukimwaga wakati mwingine na yeye atakufa njaa. Sisemi usiwe na tabia ya kumwaga mkeo, sio tabia nzuri. Uondoke mkeo ajue unaenda wapi, ili aweze kutoa maelezo vizuri. Sio mimi ndo mwanamume bwana. Wanaume gani wewe? Wewe ndio umekosa wanaume. Unaondoka nyumbani mkeo ajue umeenda wapi? Kuna ugomvi sawa. Kuondoka bila kuaga kwa mkeo ni dalili ya ugomvi. Ndio maana hata Mtume alivyoenda kwenye nyumba ya Fatma, Saidina Ali akumkuta, akagundua hapo watu wamegombana. Alimuuliza Fatma, mumeo yuko wapi? Akasema, ametoka. Kaenda wapi? Ametoka. Akajua hapa kuna ugomvi. Ndio akamwambia, hebu niambie kimetokea nini usiku leo. Ndio Fatma anaeleza. Sasa mimi nishajua. Kwa hiyo maelezo ya kusema ametoka, tujue nyumba haina salama. Yaani ajulikana alikoenda nyumba haina usalama. Kwa hiyo akaanza na yeye msafara wakati ule ule kuwafuata. Ilipofika wakati wa kuchomoza jua ndo anawakuta Musa na watu wake wako kwenye bahari wameelemewa. Mungu amewatosa. Kawaambia kimbilieni huko, mfika baharini hakuna njia. Firauni huyu hapa, Mungu kweli ametutosa. Falamma taraa aljamaani, pindi yale makundi mawili yalipokuwa yanaonana. Sisi leo Wandengereko sisi tumeshindwa kuita jamaan, tumeita Jumanne. Ile sio Jumanne, ile inaitwa jamaan, maana yake makundi mawili. Sisi tunaita Jumanne. Falamma taraa jamaani, pindi makundi mawili yalivyoonana, kundi la Musa limeliona kundi la Firauni na kundi la Firauni limeliona kundi la Musa, yameonana. Firauni anasema sasa hapo ndio nimeshakukamata, kimbia wewe mgeni kwenye huu mji. Yaani mtu mjanja mzima anakimbilia upande wa bahari. Yaani Firauni kesho una ujinga. Kumbe kwenda mahali salama zaidi. Sawa. Jamu Musa wa jamu Firauni. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Leo hapa tumekwisha. Huo mpango wako Mungu, Musa unasema akamwambia Mungu, mimi nafikiri kwako wewe. Mungu hawezi kuwa na plani za kizembe namna hii. Atulete baharini tupate kufa kama hivi. Musa, sikiliza, inna lamudrakun, tunakufa wote, uzuri wake na wewe unakufa. Bora tusingeacha uchawi wetu. Tumeacha uchawi kwa kuamini Musa, mpango wenyewe ndio hii bwana. Inna lamudrakun. Sisi leo hapa tumekamatwa na Firauni na jeshi lake na tunakufa. Hakuna njia nyingine hapa. Hatujui kuogelea, hatujui kuvusha hata mtumbwi, hatujui chochote hapa. Wewe Musa utatuleta huku utegemea nini? Ugomvi unaanza. Kwa hiyo usishangae shekhe wewe ukawa na watu wakaanza kukupinga, ukafika sehemu umekwama, wakaanza kukusomea wewe. Sisi tumeambiwa kwa mitume ndio kigezo chema, na huyu mtume hivi. Watu wakamwambia fanya shehe, haya unafanya sasa tukoni. Wewe fanya shehe hapa kwangu mimi sitaki mashetani mashetani, alafu mwanao ndo anapandisha mashetani. Basi ukijifanya shehe, haya mwanao unamuona unashapandisha. Ndio sasa hivyo juu na wao. Yaani pale kila mtu anashangilia. Wanamwambia Musa, bwana hapa inna la mudrakun. Leo tumekamatwa. Musa wewe umetuingiza chaka. Vijana wale wanasema hivyo. Wakufanya sasa. Fayaktuluna na Firauni leo hapa anatuua. Hatutoki. Qala kalla. Musa akasema sikilizeni, si unapo karibu hapa. Nyinyi macho yenu hayaoni vizuri na makengeza. Firauni yuko mbali kweli na sisi hatukamati mo. Kwa sababu sisi tuko kwa Mungu. Firauni bado yuko duniani, hapa akamati mtu. Sisi tuko kwa sababu tuko na Mungu hapa.
Inafanana na ile ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abubakar. Abubakar alimlaumu Mtume akamwambia tumejificha mahali gani? Angalia, la unadhara ala kadimai la laana. Yaani katika hawa mmoja yote akiangalia nyayo wake na tukamata hapa sisi Muhammad. Si sehemu umechagua sehemu gani? Ndio tunashikwa leo hapa na hao jamaa wanazunguka hapa juu kwenye shimo. Wanasema mwa kuingia huko. Hapa pamejengwa hapa, huyu buibui kajenga kabla Muhammad hajazaliwa. Pale Nabii Muhammad anamwambia nani? Anamwambia Saidina Abubakar, wasiwasi wako nini kwa watu wawili? Na Mungu ndio watatu wetu, shida yako nini wewe hapa? Si hapa tuna Mungu, tuko mbali na hawatuoni hao. Yaani hapa kuna bonge la ukuta kajenga Mungu hapa. Hawatuoni ng'o. Wewe unasemaje? Mfutana na mtu anakwambia tukajifiche, mnamkimbia mtu yeyote, alafu mmejificha nyuma ya wavu wa buibui. Unasemaje? Alafu jamaa anakwambia sisi hatuonekani. Yaani yule mwenzako anakwambia hapa hatuonekani. Ndiyo yale ya Kinjeketile na maji. Unasemaje? Unakubali hapo? Yaani anakwambia kabisa hatuoni, hapo nyuma ya uso wa buibui. Lakini kweli watu hawaoni kweli. Anamwambia kalla, si hivyo mnavyozani. Firauni hawezi kutukamata, tuko mbali sana na yeye. Yaani hatupo karibu naye kabisa kama mnavyowazania kwa macho, mtazamo wenu wa macho. Yaani mtazamo wa kweli hapa, mtazamo wa moyo. Sisi tuko mbali na Firauni, hayupo karibu na sisi. Hawezi kutukamata. Jamaa anamwambia hapa akirusha jiwe tu limefika. Alifiki jiwe hata akirusha hapa, tuko mbali kweli kweli hapa. Hapa Firauni afanye jambo na sisi. Wewe ungekubali? Na ungeungana na hawa. Mchezo ni hali ishakuwa ngumu. Kiongozi anatakiwa awe makini, wasikutingishe wanaokuongoza. Ndio tunafundishwa jingine hilo hapo. Kuna wakati watu wasikuyumbishe, simama imara. Kwa nini hatukamatwi? Niwape sababu ya msingi. Inna ma'iya rabbi sayahdini, mimi ninaye Mungu hapa, sayahdini. Nini maana ya dini? Atatuongoza? Hapana, atatuokoa. Hiyo ya jadidi yako achana nayo pembeni, sio mara kwake. Kuna sehemu inakubali lugha kilugha. Inna ma'iya rabbi, mimi ninaye Mungu. Huyo niliyowalingania nyinyi, ambao nyinyi bado hamjaamini mpaka sasa hivi, hamjaamini vizuri. Huyo ndio sayahdini, ndio ataninusuru, atatunusuru kwa shida hii ya hapa. Kwa hiyo umbali wetu sisi tuko na Mungu. Hakuna kiumbe anakuwa karibu na Mungu. Anakuwa karibu na Mungu wakati yuko asu. Yaani ili uwe na Mungu uwe mfanya ibada. Inni maiya rabbi sayahdini. Baada ya Musa kuonyesha msimamo, unaona Mungu alivyo. Yaani kama huna msimamo, Mungu anaachana na wewe akusaidie. Ukiwa na msimamo, Mungu anakusaidia. Musa aliposema maneno haya tu, Mungu anasema fa auhaina ila Musa an idrib bi asaka al-hajara al-bahra, an idrib bi asaka al-bahra. Kwa kuwa wewe Musa unaamini Mungu, mimi nipo kweli. Yaani hawa jamaa watu 670,000 hawajakutingisha, wewe imamu anakutingisha watu 400. Wewe utakuwa imamu mzembe. Mwenzako watu 670,000 hawakumsumbua. Wewe unasumbuka na watu 400 tu, wanakutia pressure kwa sababu wana 500 500 zao. Simama mpaka wajue, ukienda wajue kabisa, ukienda kwa imamu uende na hoja iliyonyooka, sio hoja legelege tu. Na Mungu atakuinua hapo hapo, atakupa nguvu usonge mbele. Mungu amsaidii mtu ambaye yuko laini laini, anamsaidia mtu tayari kwenye shida na anafahamu ile shida amekomaa nayo, ila akashindwa kupata utatuzi moja kwa nayo. Mungu anakuja anatatua. Ndio hiyo fauhaina ila Musa nidhrib biasaka al-bahra, tukamwambia Musa kwa msimamo huu, hebu chukua fimbo yako ipige bahari sasa. Sawa? Alipofanya vile Musa, famfalaqa, Sawa? Ile bahari ikaachana, fimbo ikapiga maji, ilivyopiga maji ile fimbo ikakausha. Shangaa, mti unakausha maji. Ilivyokauka, fakana kullu firkin kataudin nadid, na ulikuwa kila upande wa maji baada ya kupiga fimbo, si maji yaliacha njia, mingine yako huku, mingine yako huku, yale maji fakana kataudin nadid, yakawa kama vile mlima mkubwa. Yani ukiangalia juu uone umeishia wapi, unaona yale ile maji yametumbukia mbinguni, uyaoni mwisho wake, afu chini kuna njia. Shemeji unapita eh? Yani fimbo imepigwa, maji yameinuka hivyo, unaamini kupita hapo? Shaba mali unasemaje? Biashara yake ndogo
Firauni alikuwa hayaoni, Firauni alikuwa hayaoni.
eh? Ukitaka fanyeje? Ikawa kama mlima mkubwa, kajabali shamikhi ithabiti, kama mlima mkubwa sana, na ikatengeneza njia 12, ikatengeneza zile way ambao tangu miaka hiyo Mungu alionyesha mfano wa barabara nyingi kwenye njia moja eh. Ndio kwanza leo Tanzania wanafikiria njia 6. Wakati Mungu kishatoa maelezo zaidi ya miaka milioni huko nyuma huko, kwamba katoa mifano barabara za kupita watu wengi, mji wenye watu kuanzia 600,000 tu, njia ziwe 12 12, zikiwa mbili mbili, tatu tatu, nne nne, foleni haipungui, ndio kwenda Mbagala kwa shemeji. Njia hazitoshi. Mungu kashatoa maelezo, mkiwa watu wengi nini mfanye? Mzee Ngatanda, umenielewa? Mipango miji hiyo eh? Utaionaje mipango miji? Soma Qur'ani alafu tulia, usikimbie kimbie tu. Hiyo mipango miji, njia zilikuwa ngapi? 12. Sehemu ya watu 600,000 tu, njia 12. Sasa nyinyi Dar es Salaam mna watu zaidi ya milioni 5, njia mbili. Kweli watu watafika safari yao? Lazima akae foleni, kwa sababu plani haiendani. Mungu anaelekeza kila kitu. Yaani wewe tu Qur'ani umesomaje? Kama unataka Qur'ani ya kuswalia tu utaswalia tu. Lakini ukitaka Qur'ani ya mipango miji ipo. Lakini Mungu alitengeneza mipango miji, alielekeza mipango miji iweje tangu enzi ya Nabii Musa. Ni wewe tu kutafuta njia ya kutoa eh. Yaani hakuna mtu anafanya jambo jipya duniani, kila anachokifanya anatumia Qur'ani. Ndio maana Mungu akasemaje, wastamarakum fiha, amekuwekeni katika ardhi alafu akakutakeni hiyo ardhi muijenge. Ardhi haitaki kuwa na mapori. Umepewa kiwanja Tandika, hutaki kujenga, serikali wanakunyang'anya, wanakuambia uko tayari kujenga, tukupa kiwanja Mbande. Sasa hivi muda wa kujenga si bado, hapa mjini hatutaki pori. Yaani ndio Qur'ani inavyotaka, mjini hapataki pori. Wewe unanunua kiwanja mjini alafu ujenge, toka subiri mwaka ukipata hela kujenga, utaenda kujenga huko wapi? Sijui utaenda kujenga Kimasichana huko, hata Mkiu utaenda kujenga. Muda wako bado. Unapiga kelele za nini? Wewe ukinyang'anywa unaweka serikali milionea, haija kuonea bado wewe umeionea serikali. Nimekupa kiwanja kujenga sasa hivi na miaka 15 hujajenga. Wao wafanya. Toka siku ukipata hela utapata sehemu ya kujenga polini. Shamba Mkumbe utaenda kujenga. Lazima ujenge mjini tu hapa. Na huko kutakuwa mji vile. Si ndio? Akasema wakusuru na ariyatu. Mungu anaweza na majumba marefu marefu, magorofa. Yaani watu wakishakuwa wengi, sasa msianze kujenga vibanda, mtamaliza ardhi yote, mtashindwa sehemu ya kulima. Mtakosa mvua sababu ardhi yote mtajenga. Jengeni magorofa sasa. Kusuru na aliyat. Hata sasa kujenga vibanda sasa hivi vitakuwa vingi. Sasa jengeni kusuru na aliyat. Jengeni majumba marefu. Jengeni magorofa, nafasi toshe. Fani yako mzee Ngatanda maskini. Mungu kaiona. Kwa hiyo ikatengenezwa yale njia zikawa 12, fakana kullu firaqi katodi nadhim. Sawa, njia tukatengeneza njia 12. Sawa, wa azlafna thumma al-akharin. Hapo sasa baada ya bahari ishaachana, sababu Firauni alikuwa kama ameganda, kila kwenda mbele anakuwa na story ya kuongea na watu wake. Kumbe Mungu anamchelewesha.
Wakati kule Firauni Musa anajadiliana na watu wake, tunafanyaje? Na Firauni kasimama na yeye asongi mbele kuwafuata, kasimama. Yaani Firauni alikuwa kama nyani, mnajua nyani, sio sasa unajua mpango wa nyani. Nyani ndio sasa hivi ukimkimbiza kwa mbio kubwa na yeye anakimbia mbio kubwa. Ukikimbia kidogo kidogo na yeye anakimbia kidogo kidogo. Ukisimama na yeye anasimama. Ukikaa na yeye anaamua kukaa na kusubiria mwanzo wote. Usimchoshe bure peke yake, akimbie peke yake umetulia. Muda huo ana. Au sio hivyo? Hataki kusumbuliwa nyani. Yaani wewe ukikimbia kwa mbio kubwa na yeye anakimbia kubwa. Ukipunguza na yeye anapunguza. Ndio maana nyani akimbia akiwa anaangalia mbele, anaangalia nyuma na kuangalia, je, uko spidi ile ya mwanzo imepungua? Ukipunguza spidi na anapunguza, ukisimama na anasimama. Ukifanya kutembea na anatembea taratibu, yaani mpango ule ana. Ukiamua umekuta kuna mti upumzike ukae na yeye anakaa. Tusichoshane hapo. Ukikimbia tunakimbia wote, ukisimama tunasimama wote, ukikaa tunakaa wote. Tutakutana hapo hapo. Sasa Firauni alikosa akili, akawa na akili kama ya nyani. Wale watu wamesimama baada ya kwenda kwa wali na yeye kasimama. Anapiga story. Wazlafna thumma al-akhirin. Baada bahari ishaachika, walivyoona mlima umeinuka tayari kuna njia, Firauni anataka kumfuata Musa. Sasa hizo njia ishapatikana, anifuata tena hapo. Unikuti tena hii. Wa anjaina Musa wa man ma'ahu ajma'in. Tukamwokoa Musa na watu wake 670,000 wote. Faazlafna, tukawakaribisha kundi moja kulikaribia kundi jingine, maana yake wakasogelea. Zulfa ni masdari ya zalafa yazlif, kitu kuwa karibu na kitu kingine. Na watu wanaita kani zulfa. Zulfa maana yake ni kile kitu kilichokuwa karibu, ndio maana ya zulfa. Tunao wengi hawa. Zulfa, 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 maana yake ni kitu. Unakumbuka hata walisema liukaribuna ila Allahi zulfa, tunawaabudia hawa ili watukaribishe kwa Mungu ukaribu. Kwa hiyo zulfa maana yake ni karibu, sio mbali. Sio karibu ya kumwambia mtu aingie ndani, yani ile karibu ya kutofautisha umbali, distance ya sehemu na sehemu nyingine. Kwa mfano mwambia mtu wewe uko wapi na kuuliza anakaribia kufika msikitini, na unamwambia ana zulfa almasjid, iko karibu na msikiti. Yani ile masafa. Kwa hiyo tukawakaribisha wao kundi moja kwa kundi jingine. Maana Firauni tukamsogeza kwa Musa wakati tushafungua bahari. Lakini wakati bahari hatujaifungua, Firauni alibaki amesimama tu. Ndio kama ule mfano wa nyani. Katulia hiyo. Watula alayhim naba Ibrahim. Meruka. Inna fi dhalika la ayatan. Ndio nimeruka hapo. Wa anjaina Musa wa mamahu. Na tukamwokoa Musa na wale aliyokuwa nao. Sawa. Thumma aghraqna al-akhirin. Kisha lile kundi la nyuma yake jingine lililofuata tukaliangamiza. Kwa maana yake Musa akaokoka na Firauni akafa na watu wake. Mji ukabaki kuwa upo salama. Ikulu haina mtu, yani mapinduzi ya ajabu. Yani Misri aliipindua Mungu. Mapinduzi laini kabisa. Thumma aghraqna al-akhirin. Kisha tukawaangamiza wale wengine ambao ni nani? Ni Firauni. Na tulimwokoa nani? Ni Musa na waumini. Inna fi dhalika la ayatan, hakika katika kufanya hivyo la ayatan, kuna dalili na kuna alama ya kutosha kwa watu. Wa makana aktharuhum mu'minin, lakini wengi wao hawakuamini. Yani mara nyingi sehemu pakitajwa wengi, mbele panatajwa nafyul imani, hapataji jambo zuri. Yani utagundua kwamba wingi ni mbaya. Ndio sisi tumegeuza, tunaona wingi ndio mzuri, eh? Wingi mbaya. Niwe kutolea mfano siku moja, nadhani hapa hapa mkifuatana watu saba, mnaenda sehemu ya hatari, hata kuna vibaka, Kama vijijini kuna simba simba hivi, alafu mnatembea hivi kama simba vibaka, ukasikia watu wamepiga mapanga huko, ah! Mnasemaje? Mnabebana, mnadondoka wote hapo, hakuna atakayekimbia. Ndio utaona ubaya wa wingi. Yaani hiyo mtavamiana, mtakusanyana, mtadondoka wote. Lakini ukiwa peke yako utakimbia. Lakini wengi mtavaana hiyo. Maana wenda yule mtu wa nyuma ndo sisi kwetu wanasema ana ndengu. Kapata ndengu kadondoka, kila hata kukimbia na mkwaa yule, mnadondoka wote kwa mna limbikizana. Na Mungu anaeleza sehemu nyingi katika Qur'an. Wa qalilu min ibadiya shakur. Katika waja wangu wenye kushukuru ni wachache, maana yake wengi wanakufuru hawashukuru. Ndio tafsiri hiyo. Kwa hiyo watu wengi ndio watu wenye maana, watu wachache ndio wenye maana kuliko wengi. Hata mtu akija kukurupuka, akija na kichwa cheupe Dar es Salaam hapa, anafika hapa kwao alikuwa mstaarabu, akifika hapa anakuwa jeuri. Ndio eh? Kwao alikuwa sio mwizi, akifika hapa kwenye watu wengi na yeye anakuwa mwizi. Anakuwa tapeli, anakuwa kibaka. Watu wengi ni tatizo. Bora watu wengi hawa ikiwezekana kwa katika kheri, lakini mara nyingi watu wengi wanakupeleka kwenye ubaya. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, hakika Mungu wako yeye ndiyo mwenye nguvu na ndiyo mwenye huruma. Yani maana yake kama wewe una mibavu, basi mibavu yako hiyo itumie vizuri. Usitumie mibavu yako hiyo kunyanyasa watu. Una cheo, cheo chako kitumie vizuri. Usitumie cheo chako kuwaharibu wengine, kuwavurugia maisha yako, kwa sababu una cheo, kwa sababu unasikilizwa, ukisema ndio wewe tu. Ndio. Kwa nini bwana mmoja anasema kun daiman jisran yasluhu baina nnas, siku zote wewe kuwa daraja ambayo unarekebisha mambo ya watu. Wa iyaka an takuna hajizan, tahadhari wewe kuwa ni ukuta yufariku bainahum, ambaye unawatenganisha watu. Umefahamu vizuri? Haya ndiyo maisha ambayo unatakiwa wewe uwe nayo. Usiwe na maisha yale, usiwe na maisha ya kufusiana. Kuwa na maisha ya kistaarabu ambayo yanaweza yakaja yakakuweka mahali salama siku moja au siku yoyote. Tuko pamoja hapo eh? Story hiyo imeishia hapo ya mzee Firauni na Musa. Idadi ya watu wa Firauni walikuwa wangapi? Watu wa Firauni walikuwa 1,600,000. 1,600,000. Kana jaishu Firaun 1,600,000 junud, 1,600,000.